Baada ya ziara ya kushtukiza katika makao makuu ya chama cha Jubilee wiki iliyopita ili kuweza kutatua matatizo ya uongozi yaliyokuwa yameanza kuzuka kati ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Bwana Jeremiah Kioni pamoja na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki ukipenda EALA Kanini Kega kuhusu ni nani anayepaswa kusimamia uongozi wa chama cha Jubilee na kutupiliwa mbali kwa Jeremiah Kioni pamoja naye David Murathe kutokea kwa uongozi wa chama hicho, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuitisha mkutano wa dharura. Katika chapisho la gazeti moja hapa nchini ambalo Pauline Njoroge aliweza kutundika katika mitandao yake ya kijamii ambalo limeweza kutolewa na uongozi wa chama cha Jubilee na kuweza kutiwa sahihi naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, limeweza kueleza kwa kina kuhusu mkutano huo. Kulingana na gazeti hilo ambalo limeweza kubeba ujumbe wa chama cha Jubilee, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutangaza kuwa wajumbe wote nchini wa chama cha Jubilee wanahitajika kwenye mkutano mkuu jijini Nairobi upande wa Bomas of Kenya na utasimamiwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ajenda kuu ya mkutano huo wa chama cha Jubilee itakuwa kuweza kuunda na kuweza kupitisha sheria mpya za chama cha Jubilee pamoja na kuweza kupokea ripoti kutokea kwa viongozi wote wa chama cha Jubilee kutoka nchini. Tangazo hilo lake Rais mstaafu limeweza kuibua joto la kisiasa hapa nchini baada ya rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuondoka mamlakani mwaka uliopita na kuweza kuacha chama hicho cha Jubilee kikiwa kinakumbwa na msuko msuko ya uongozi. Na mkutano huo utajaribu angalau kuweza kuona iwapo wataweza kuwarudisha wanachama wa chama cha Jubilee wakiongozwa naye Sabina Chege pamoja naye Kanini Kega walioweza kuhama chama hicho na kuweza kuelekea upande wa Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, huku wakiwa wamemwacha Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya bila wajumbe wa chama cha Jubilee haswa kutokea ngome ya Rigathi Gachagua. Mkutano huo, mpenzi mtazamaji, utafanyika mnamo tarehe 22 Mei mwaka 2023 upande wa Nairobi, jijini Nairobi, katika jumba la Bomas of Kenya.